Na kabla sijaenda masomoni amewahi kusimamia ubalozi pale ofisini kwangu. Nilimnunulia gari, nadhani wote mliona. Lakini si hivyo tu, H Baba mnavyomchukulia sivyo alivyo. Nimemfuata H Baba kwa sababu kuna wasanii wengi, lakini mimi nimeamua kumfuata H Baba si kwamba namudu. Nimefanya tathmini, nimefanya uchunguzi kwa wasanii wengine pia. H Baba ni mtu ambaye tayari ameshaacha utoto, yaani ameshamaliza utoto kwa lugha nyingine. Kwa hiyo mnapofanya jambo linaenda kama mlivyokubaliana. Pamoja na kwamba hata kipindi kile nilivyompatia ubalozi nikamnunulia gari ile MRS, ya si kwamba hakufanya kazi, alifanya kazi nyingi sana, kwa sababu kama mlikuwa makini sana, kipindi hicho ndipo tulipata TV online, kama sio ya kwanza ilikuwa ni ya pili hapa Tanzania, mpaka ikaingia kwenye kingamuzi cha Tanzania Box, ilikuwa ni nguvu ya H Baba.
Ya kwanza. Sisi ndio watu wa kwanza kuwa na TV online wa kwanza.
Yes, tumeanza kuhusika kwenye hayo. Kwa hiyo ninafahamu nguvu yake, ninafahamu ushawishi wake, ndio maana nimeshawishika pia kumchukua kwa mara nyingine. Yeah. Kuna swali lingine?
Labda sasa kwa walengo ambao wanawalenga hizo product, njia gani ambao wanaweza kuwafikia?
Naam. Okay.
Umezielezea, lakini umezungumzia namna ya.
Yeah, kwa bahati nzuri ni kwamba ni wazi kwamba nimekaa nje ya Tanzania kwa muda mrefu. Lakini mimi ni mmoja kati ya madaktari maarufu hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu pia. Na ndio maana baadhi ya waandishi wa habari wa muda tunafahamiana. Fadhaget Nutrition Science tunapatikana Mbezi Beach Africana, lakini tupo coverage takriban nchi nzima. Na ofisi zetu ziko mikoa 10. Yaani zile ofisi unaenda unapata vipimo, unapata ushauri ni mikoa 10. Lakini kwa duniani tuna maagent takriban nchi 165, ikiwemo America, ikiwemo Canada, ikiwemo Australia, ikiwemo Europe pamoja na China na baadhi ya nchi za zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, ikiwemo Kongo, Burundi, wapi wapi, huko kote pia tuna maajenti wetu ambao wanatuwakilisha.
Au haipo.
Kwa tiba zangu zimekuwa zikitumika takriban kwa ulimwengu mzima. Yaani kwa dunia yote watu wamekuwa request, na mtu anapoweza kuzipata ni kupata tu mawasiliano ambazo namba zetu ziko wazi. Ukiingia mtandaoni, Fadhaget yetu ni ya hivi. FA, yani Father ya Fadhili. Kama mnavyojua nimeambia mimi ni Dr. Fadhili. Kwa ni Father ya Fadhili. FADHAGET. Ukishaingia mtandaoni unapata taarifa zote za kampuni ya Fadhaget. Naam, lakini kwa namba pia, namba zetu ni 0757 93 13 76 na 0712 70 51 58. Hizo ni namba ambazo mtu anaweza kapiga popote pale alipo na akapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Haijalishi yuko ndani ya Tanzania au yuko nje ya Tanzania. Haijalishi yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam au yuko nje ya jiji la Dar es Salaam. Popote alipo anaweza kauliza ushauri na akaupata. Lakini vivyo hivyo kwa kufollow page ya H Baba unaweza pia ukapata maelekezo sahihi ya jinsi ambavyo unaweza ukapata huduma zetu, na ndiyo maana tukapendezwa naye na tukamteua pia kama balozi. Na
Jamani, maswali yenu yale mnaotakaga kuniuliza kule niulizeni, tulimalize ili jambo liishe. Usikae na kitu. Wewe niulize, hapa ndo sehemu salama kabisa kuzungumza. Mwingine?
kuna swali lolote pengine kwangu?
Haya, kwangu. Jamani, mwenye swali kwangu huku jamani. Msiulize pembeni, ulizeni mimi. Mimi ndo mhusika, nishachukua 100 tayari. Niulizeni jamani. Tusifichane jamani. Vipi? Sijai kuona mimi wanahabari wanakosa maswali. Sijai kuona mimi.
Labda wamepiga kutoa na milioni 100.
Jamani, au milioni 100 imechanganya watu. Basi mnaendaka kwa watu fake fake. Amuoni hata cheki, amuoni mikataba. Mtu sasa nimekuwa balozi mimi, nimepewa kiasi kadhaa. Tuongeeni ukweli. Huu ndio uhalisia halisi wa mtu kujifunza jambo kwenye maisha halisi. Na imani sasa. Mwenye swali aniulize. Bado nipo Konde Gang. Bado nipo Konde Gang na leo tuko Arusha. Bado nipo.
Umezungumzia kuhusiana na gari lako, unasema ni gari ambalo lina thamani kubwa, labda ni la thamani kiasi gani?
Porsche Cayenne, Porsche Cayenne. Porsche Cayenne. Yaani mtu yote anajua Porsche Cayenne ya juu anaelewa vizuri sana. Unajua kuna watu wametangaza, nimeona kama jana mtu katangaza gari lakini bei anaweka si sahihi. Na gari aliyoweka ule mwaka si sahihi. Kwa sababu ya kitu kimoja, mimi Cadillac ambao unaijua East Africa nzima, Anayo ndugu yetu anaitwa yuko Mwanza. Cadillac bana, Cadillac ya mwaka wa juu kabisa ipo Mwanza, wilaya ya Magu. Yaani wilaya ya Magu, Cadillac ipo pale ya mwaka wa juu kabisa. Anayo ndugu yetu anaitwa nani bana? Nani? Taja hapa. Si. Basi bana, nikimkumbuka taambia ni msukuma mwenzetu aliwahi kuishi Dar es Salaam, sasa hivi yuko Mwanza, anaishi Magu. Ukifuatilia utaambiwa hiyo Cadillac iko pale muda mrefu sana. Lakini kuna msanii mwingine naye amenunua Cadillac pia nimesikia, lakini mimi nataka tu sasa nimshauri kitu. Kwanza nampa hongera. Nampa hongera kwa kununua Cadillac kwa sababu Cadillac ni gari ambayo nzuri, lakini sio gari ya ndoto yake. Yeye alituambia analeta Rolls Royce. Sasa kama Cadillac hiyo imefika 740, unashindwa vipi kuongezea kuchukua Rolls Royce ambayo amenunua Davido juzi ambayo ni B1.1? Au basi nunua ya mwaka wa nyuma basi ambayo ni ya hata tuseme 2015, utaipata kwa hiyo bei. Kwa nini hujatembea na ndoto zako? Na ulisema Cadillac ipo inakuja. Alituambia kwamba Rolls Royce ipo njiani inakuja. Kwa nini Rolls Royce haijafika? Anatuonyesha gari nyingine. Ina kwamba pesa za kununua Rolls Royce hana, ameenda kuonyesha Cadillac. Cadillac zipo nyingi tu. Hata mimi nishawahi kuendesha Cadillac. Labda niwaambie, mwaka 2000 kwa 2009 nilikuwa na Cadillac. Lakini ni ya mwaka wa nyuma, ilikuwa ya 2005 na nilinunua milioni 30.
Kwa hiyo bei iliyowekwa pale sio bei halali ya ile gari.
Picha zinazotembea sio picha halisi za hiyo gari ambayo yeye anayosema ataileta hapa. Alafu kingine ni kwamba zile zinaenda na mwaka. Tofauti na mwaka, bei pia zinaendana na mwaka. Tofauti na mwaka pia kuna kitu ambacho mnatakiwa mkijue. Kama mimi ndoto yangu ni Rolls Royce, kama nimefikisha milioni 740, nashindwa vipi kuchukua Rolls Royce? Kuna kamchezo kanaendelea ambako sio kazuri. Ni vyema, mimi nampongeza kwa juhudi zake pia. Wananchi tumpigie kula ndugu yetu kwenye BET, lakini na yeye pia ajifunze jambo moja. Ajiulize jambo moja kwenye maisha yoyote unayoishi wewe. Jifunze kuwa mkweli kwa wenzio pia, uwapende na wenzio pia. Uzalendo unaanzia kwako kwanza wewe. Nataka niongee leo, neno mzalendo linaanzia kwako kwanza wewe. Msanii ushakuwa mkubwa, kwa nini sio mzalendo kwa wasanii wenzio? Hiyo BET alishawahi kushinda msanii wake ambaye ni mdogo, alishawahi kushinda. Mbona kelele zilikuwa zipo? Mpaka bunge alikuzungumzia. Tena alishinda, bunge alikuzungumzia. Leo msanii kushiriki tu, anataka watu wote wamzungumzie yeye. Anataka kila mtu aache shughuli zake azungumzie, eti akiona wewe umzungumzie eti wewe una bifu naye. Kwenye maisha huwezi kupendwa na watu wote, na usilazimishe kila mtu akupende. Na usimchukie mtu kwa sababu yupo anayekupigia makofi kumbe anakunafikia, wewe hujui. Yupo mtu kaposti kwa unafiki tu, ila mimi nikwambie tu kweli, naomba kupigie kura ili uweze kushinda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Lakini kuna mtu anaitwa Cool James, mtoto wa Dandu marehemu. Allah amweke mahali pema peponi. Nataka niwape historia ndogo tu ya marehemu Cool James mtoto wa Dandu. Ndiye aliyeweka rekodi ya nchi yetu ya Tanzania haijavunjwa.